Billnass ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram ikiwa inaonyesha duka lake jipya la simu, na ameweka video hii kwenye peji yake na kuandika maelezo mengi sana hapa kuelezea historia yake na namna ambavyo pengine ameweza kufika hapa. Nadhani hii ni historia ambayo watu wengi walikuwa hawafahamu kama Billnass alianza kama dalali wa simu, yani alikuwa hana mtaji hata wa shilingi 10,000. Alichokifanya ni kuanza kama dalali na baadaye akajikusanya akaweza kupata pesa kidogo na kuanza kusogea sogea kabla ya kuanza kufanya muziki. Hiki ndicho ambacho Billnass alikuwa anakifanya zamani. Sasa ameweka hiyo na kuandika, asante Mungu kwa baraka zako, asanteni wapenzi wa muziki wangu kwa support yenu. Nakumbuka wakati naingia chuoni niliingia kwenye biashara ya simu na vitu vingine vya umeme ili kujipatia kipato cha ziada kama kijana, ukizingatia nimetokea familia duni. Namshukuru Mungu sikuwa na simu hata moja ya kuuza, lakini nilitengeneza network nzuri ya namna ya kupata simu na kuweza kuwauzia wenzangu chuoni na wateja wengine ambao niliwapata kutokana na wateja hao hao wa chuoni kuniconnect na ndugu zao, na bahati nzuri nikafanya vizuri, nikajiongeza kwenye timu ya Change Floyd, akawa anatupa simu na vifaa vingine kwa wingi. Rafiki yangu mmoja aitwaye Abushe alinipa support, nikawa najua kila kitu kuhusu biashara. Kwa kuwa sikuanza na mtaji hata wa 10,000, zaidi ya network na udalali, niliweza kuzalisha mtaji ukafika milioni 3. Ilikuwa hela nyingi sana kwa wakati ule, lakini nikaona kutokana na changamoto nilizonazo na mapenzi yangu na mziki, na kwa kuwa nilifanikiwa kupata network ya baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao walikuwa wananunua simu na laptop kwangu, na wengine pia kunipigia pale wanapohitaji msaada kwenye uchaguzi au ununuzi wa vifaa vya technology. Niliweza kujuana na watu kama Mwana FA, Barnaba, B Dozen, Ommy Dimpoz, Shetta, Shilole na wengine wengi. Basi kiu yangu ya kuingia kwenye muziki ikazidi, na kwa kuwa niliamini kwenye kipaji changu, nilichukua mtaji wangu wote na kurekodi wimbo wangu wa kwanza featuring Barnaba, nikalipia kila kitu na vingine mpaka video. Nikapata pia support kutoka kwa Barnaba na rafiki yangu Maniga Kenny. Madalali wenzangu walinicheka sana kuwa nimepeleka mtaji wangu wote kwenye mziki na kunisema sana juu ya uamuzi huo. To make a long story short, nimerudi tena kwenye kitu ambacho nakijua na nina passion pia. Ni biashara ambayo ilinipa mtaji na kuniwezesha kuanza safari yangu ya muziki, na pia network ya watu wengi ambao wamekuwa ndugu zangu sasa. Tumeanza na duka la mfano Nengatronics. Hii ni project yetu ya kwanza, lakini lengo la ndoto yangu kubwa ni siku moja kuje kuwa na bidhaa za kisasa zenye vifaa jina la Nengatronics. Tunaomba sana support yenu tuweze kufika ndoto yetu. Asanteni, duka lipo Sinza kwa Remi. So baada ya kuandika hivyo, kuna mastaa kama Mwana FA amekuja kumpongeza hapa, ameandika safi sana. Mashabiki nao pia wengi wamepita hapa kumpongeza Billnass kutokana na kitu kama hiki. Ommy Dimpoz ameandika nataka cover ya 13 Pro Max, tuanzie hapo kwanza, hongera zitakuja baadaye. Azma Mponda ameandika hongera sana my brother Billnass, na mashabiki nao wengi wameendelea kutoa pongezi hapa. So hongera sana kwake Bill Nenga Billnass kwa kuweza kufanikiwa kupata duka hili la simu. Anasema huu ni mwanzo tu, lakini mwendelezo utakuwa kwamba anatamani kuona siku kuna kuja kuwa na vifaa kama hivi vya simu na vifaa vingine vya teknolojia ambavyo vinatoka kwa brand ya Nengatronics. Hii ni brand yake ambayo ameianzisha na wameanza na duka hili la simu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Najua story yake inaweza ikawa inakuinspire kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo Billnass ameandika kuwa hakuanza kwa mtaji wowote ule zaidi ya kuanza kama dalali, au sio? So unaweza ukashare pia hapo umekuwa inspired kiasi gani na hii story, lakini pia usisahau kwenda kumsupport Billnass pale Sinza kwa Remi ambako amefungua duka lake hili jipya, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, lakini pia tembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti.